E bana, kutokea Mlimani City, leo ni siku ya wanawake duniani, Machi 8, 2022, na bango kama linavyojieleza inasema kwamba niulize mimi kuhusu Wasafi Bank. Tuko na mwanadada ambaye kama umeona ameweza kujidesign, ana logo ya Wasafi kwenye uso wake, lakini pia bango linasema kwamba muulize yeye kuhusiana na Wasafi Bank. Tunafahamu kwamba kuna Wasafi Beti, kuna Wasafi lebo, lakini dada amekuja na wazo lake. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani kwa mtu asikufahamu?
Kwa jina naitwa Vivian Musa.
Vivian, ni kwa nini umeamua kuja kitofauti? Una logo ya Wasafi usoni mwako, lakini pia umeandika hapa niulize mimi kuhusu Wasafi Benki. Kwa mtu asiyefahamu, labda ni kwa nini umeamua kufanya vitu kama hivi?
Hili ni wazo, nimeamua kuja na hili wazo, nimemletea kakaangu Diamond popote alipo anisikie, afungue benki ambayo itaweza kutuinua sisi wanawake wa hali ya chini. Nikiongelea hali ya chini namaanisha mama ambaye anaendesha biashara yake kwa shilingi 5,000 mpaka kushuka chini.
Wewe labda ni changamoto gani ambazo labda ulikutana nazo kwenye life yako na ukapata wazo kama hili?
Changamoto nilienda, kuna taasisi nilienda kuomba mkopo kwa ajili ya biashara, lakini kuna vikwazo ambavyo nilikutana navyo vilisababisha nikae chini nisifanye biashara. Kwa hiyo kuna mama wengi pia wakutana na changamoto kama hizo, wakashindwa kufanya biashara, wakaamua kukaa. Ndio maana nikaja na hili wazo, kakaangu Diamond kama ananisikia aweze kufungua benki, au akishindwa benki afungue Wasafi vikoba ambavyo vitaweza kutusaidia sisi wakina mama wa hali ya chini. Mimi siongelei hapa mama mwenye mtaji wa laki wa milioni, naongelea mama mwenye mtaji wa 5,000 na kushuka chini.
Labda ulishawahi kufanya jitihada za kumtafuta Diamond Platnumz au watu wake wa karibu?
Ndio, lakini niliona sijawahi, ila nimeona njia pekee kwa sababu leo ni siku yetu, siku ya kina mama, nikaona wazo langu pia nikilibeba litafika, ujumbe wangu utafika.
Wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi mkazi wa Kahama, Shinyanga.
Kwa hiyo umetoka Shinyanga mpaka Dar. Lengo tu ni kutana na Diamond Platnumz.
Lengo ujumbe wangu ufike.
Na nimeona huku nyuma kuna, huku upande wa pili kuna maelezo mengine ambayo yameandikwa Wasafi Benki itamwezesha mwanamke wa hali ya chini. Wewe unahisi kwamba ni njia gani ambayo inaweza ikamuinua mwanamke mbali na masuala ya benki?
Mimi kwa mawazo yangu nilikuwa naona kama boss bilionea Diamond, kwa sababu mimi namuona kama bilionea akifungua benki hapa Tanzania, hata kwanza hataweka riba kubwa, kwa sababu yeye mwenyewe ametoka chini, maisha yake kila mtu anajua. Kwa hiyo ataangalia hadi sisi wanawake wa hali ya chini, atatuangalia, tutanufaika. Hata kama ikiwepo riba, lakini riba itakuwa ni ndogo. Hilo wazo ndio liliokuwepo kichwani mwangu.
Labda tunataka tufahamu wewe ni labda ni mjasiriamali na unajishughulisha na shughuli gani?
Mimi mkulima tu, kija kule Kahama fresh.
Unalima nini Kahama kule? Kahama unalima vitu gani?
Majaruba, ushawahi kuingia kwenye majaruba? Mpunga, unaingia majaruba unapanda.
Kwa hiyo wewe ni mkulima wa mpunga.
Mkulima tu.
Una lipi la kuambia wanawake wenzako? Leo ni siku ya wanawake duniani. Je, una wazo gani la kuambia wanawake wenzako wanaokusikiliza hivi sasa?
Ujumbe wa kuambia wanawake wenzangu, usiendeshwe na mwanamume kwa sababu ya pesa zake. Unaweza ukasimama wewe kama mwanamke ukafanya biashara, ukawa na wallet yako imetuna kiasi kwamba hata ukifika sehemu yoyote ile utampa ofa mwanamume.
Nashukuru sana kwa time yako, hongera sana kwa kitu ambacho umekifanya.
Asante pia na wewe kwa support yako.